Na bado kuna siku mokoro wake ashai walk in on us tukimake out bana. Akaingia akasema nyumba inanuka ngono. Alafu sijui kwa nani anakuanga na tabia mbaya kama mimi. Unapata saa ya mechi umetoa nguo zote isipokuwa socks. Umetoa nguo zote ndethe kabisa lakini uko na socks. Sasa sijui hizo socks zinakuanga za kuzuia usishikwe na ukimwi ama badala ya kuvaa kondiko unavaa socks. Anyway, hiyo ni story for another day ba. Sasa tukaanzanga kukulana na huyu msee. Kumbe yeye kwa kichwa yake yeye anajua ni situationship. Mi na mi bana nimesikia poa mpaka nimecatch feelings. Sasa yeye alikuwa anafanyanga kazi ya massage. Lakini sasa hii massage juu mi ni mtu mjanja, mtu nimeishi mjini, nikisorora hivi nipime naona hii massage ilikuanga na mahappy endings. Sasa unaona nikaanza kukaa ni kama nina catch my feelings mbaya. But sasa lazima aende ka. Sasa siku moja jo, tuko kejani tu, ameongea na simu na hao maclient wake wa massage, wamelipishana 10K. Tena ikatumwa upfront M-Pesa 10K mtu wangu, hata kama ni deep tissue sports massage inakuanga 10K. Hapo si nilikuwa naenda kugongewa roho safi. Hi guys, welcome back to my channel. Kama kawa kama dawa, Mabeta hapa, mazuri, mafomu, mtoto wa Sagodi. If you are new here, karibu sana kwenye hii channel ya Pedua Ma Good Times. Ndo nimetoka last errand of the day. Nimepitishia helmet yangu mahali ioshwe, ndo kwenda mtaa. Mazee nimekaa hivi nikienda hivi mtaani nikakumbuka. Hey, hey. Hebu tell me why sisi watoto wenye we have grown up without love, when we love, we suffocate people with love. Mimi, speaking for myself, wacha mi nijiongerelee. Mimi wacha nijiongerelee pangu. Mimi sahii ukinipenda ama nikupende, na feel ni kama huwa
Mabeta, unaniona?
na feel ni kama huwa na suffocate watu.
Niko rest.
Nataka tung'oke meno.
Tukoyeshe ona yezi tuongee halo. Yaje ndio mimi nakuja.
Amesema tulesa alafu tena amebaki nyuma. Uhuhu. Zangu zangu hizo. Amesema turesa alafu tena race imemlemea jo. Anyway, as I was saying, sijui kwa nini sisi watoto wenye tumezaliwa, we grew up without parental love, huwa tukipenda mtu tunamsuffocate na mapenzi. Like mimi huwa naona nikipenda watu ni kama huwa nawasuffocate na mapenzi. Kwa sababu unajua lazima nikupende venye mi natakanga kupendwa. So mi nakupenda venye mi natakanga kupendwa. One thing about me, sina familia, sina marafiki, I'm a loner, I'm an orphan. Okay, wazazi wengine wako hai lakini they are dead to us. So, if you love me, mi hakuna siku yenye utasikia nakwambia ati oh, weekend naenda ushago, sijui oh, naenda kuspend na sister yangu, sijui nini. So it is me and you. My life starts revolving around you. Nikimake plans zangu na kuinvolve. Nikimake arrangements zangu na kuinvolve. Nikimake financial plans na kuinvolve. Sasa unaona kama wewe ulikuwa umekuja kwa maisha yangu tu ndio tusikie tu utamu uende, unaona utakuwa umenikosea. Juu nikicatch feelings mimi nitabaki nimeumia. Nimekumbuka kwanza, there is a time I was seeing this person. Not actually I was seeing them. Unajua kwa hizi relationship za Nairobi, people don't get to define what type of relationship are we guys having.
Mnakutana na mtu mnakulana hata hujui jina yake. Mnaanza kuitana babe, kumbe ni jina hujui. Sasa hiyo time nilikuwa naishi Githu 45. Stima zikapoteanga. Venye stima zilipotea, nikaingianga Facebook. Kuingia Facebook nikaandikanga nikauliza ile joking tu, not like nilikuwa ati serious. Huyo mtu ndiye aliichukulia personal. So niaje? So nikaingianga Facebook nikaulizanga nani kwao kuna stima ni kama nichajie simu. Si of course watu wakareply reply hapo comment section. Lakini sasa hata kama wamereply watu 50, si unajua unaenda ukiconfirmingi DP. Mimi ukinitumia DM, DP yako ndio itafanya nijue kama utaongeleshwa ama utakula blue tick. Anyway, mazee mi nikisorora sorora wenye wamereply ni DP moja ikacatch my attention. Nikaona wacha nisiseme juu mtanijudge. Anyway, si nikam DM nikamwambia ni aje uko, akaniambia niko Kahawa Wendani na najua unaishi Githu, kama kwetu ucharge nini simu. Ah, mi nikasema kulingana na venye hiki kimtu ni mali safi, wacha niende ni charge simu, you never know, naweza hurumiwa. Naweza hurumiwa. Sasa kutu ni kitu ya kuua mtu Nairobi surely. Nikatoa miguu yangu nikaenda mpaka wapi? Kahawa. Kwanza nakumbuka ilikuwa ile time ya curfew, time ya corona, ndio serikali imeweka tu curfew hivi. So mi nikatoka nikaenda mpaka huko, alafu ilikuwa ni ile curfew ya 6. Venye nilienda huko nikaenda kwake kuchaji simu, nikashtuka nimewekelewa mapaja moto. Hey, jamani, ikabakia sasa hata hii kuchaji simu ni kuwe sleepover. Na hivyo si ndivyo tukaanza kisituationship sasa. Tukaanzanga kisituationship fulani fulani hapo, hata hatuja define relationship yetu ni nini. Anyway, tukaanza kukulana jo. Huo mtu bana alifanya nilikuwa nanunulia mamake samaki. Mamake alikuwa anapendanga samaki. So password ya kuendanga huko kusikia poa ilikuwanga ninunue tu samaki tatu, yangu, yake na mokoro wake. Na bado kuna siku mokoro wake ashai walk in on us tukimake out bana. Akaingia akasema nyumba inanuka ngono. Alafu sijui kwa nani anakuanga na tabia mbaya kama mimi. Unapata saa ya mechi umetoa nguo zote isipokuwa socks. Umetoa nguo zote ndethe kabisa lakini uko na socks. Sasa sijui hizo socks zinakuanga za kuzuia usishikwe na ukimwi ama badala ya kuvaa kondiko unavaa socks. Anyway, hiyo ni story for another day. Sasa tukaanzanga kukulana na huyu msee. Kumbe yeye kwa kichwa yake yeye anajua ni situationship. Mi na mi bana nimesikia poa mpaka nimecatch feelings. Sasa yeye alikuwa anafanyanga kazi ya massage. Lakini sasa hii massage juu mi ni mtu mjanja, mtu nimeishi mjini, nikisorora hivi nipime naona hii massage ilikuanga na mahappy endings. Sasa unaona nikaanza kukaa ni kama nina catch my feelings mbaya. But sasa lazima aende ka. Sasa siku moja jo, tuko kejani tu, ameongea na simu na hao maclient wake wa massage, wamelipishana 10K. Tena ikatumwa upfront M-Pesa 10K mtu wangu, hata kama ni deep tissue sports massage inakuanga 10K. Hapo si nilikuwa naenda kugongewa roho safi. Anyway, so venye mimi niliona hiyo 10K imetumwa, nikacatch my feelings, nikasikia wivu. Mi by the way, my level of jealousy hainiruhusu nikuwe huu. I only deal with one person at a time. Juu mi niko na wivu ingine mbaya. Mbaya. Anyway. Sasa si do venye ilitumwa, mi nikasikia wivu, nikasema sidai aende. Akasema yeye lazima aende. Tena alikuwa ni Muhindi. Ninagongewa mpaka na Wahindi jamani. So mi nikamfungianga bedroom. Alafu niko na yeye hapo ndani, nikafunga bedroom na ndani na funguo, nikafungua dirisha ya bedroom, nikatupa funguo ground floor. Alafu nikapigia caretaker nikamwambia, "Hey, funguo zangu nimetupa huko chini, enda unichukulie, nitakupigia saa yenye utakuja kunifungulia." Hey jamani, mtoto wa watu ashaingia Facebook. Ashasema venye mi ni mtoxic.
Ashasema venye mi ni narcissist. Oh, I'm abusive. Ati nimemfungia kwa nyumba. Oh, asha mi mazee, kumbe I didn't know back then, I didn't know how to express my love. Mi ni ule mtu sijui kucommunicate. Juu all my life nimegrow up kama sina mtu wa kuongelesha. Na ni every time I say something, it is usually used against me to judge me na kunipiga. So mi bana, mi sija nini, nimezoea tu sijazoea kuwa na watu wa kuongelesha. I'm used to dealing with things in my own terms. Hey, pack and chill. Anyway, so mazee akaingia akanipakazia. Watu washaanza kunipigia masimu mpaka makarao. Nikamfungulia, kumfungulia ashaenda hadi karao tena, ishakuwa police case. Mazee, saa nimekaa hivi nikikam hivi home nikakumbuka hiyo story. Then I realized, mazee, if you love somebody like me, if you decide to love somebody who has gone through too much traumas, especially childhood traumas, you need to be very accommodative and very patient with them. I'm not making excuses for my shitty behavior, but sisi our level of interpreting things inakuanga sijui ni low key, sijui tunakuanga aje yani. Tunakuanga tu very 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 different from other people. Also I know sometimes kuna trauma. Unajua kama hiyo time I was still bleeding. You know when you're bleeding, kama hujaheal, una bleed into other people. But sahii nimeheal, sahii naweza communicate. Sahii kwanza ni sahii kiburi yenye niko nayo. No wonder niko single every other month. Eh? Niko single every other month. Anyway, mazee jo, sahii I'm at a better place. Nimeheal from all my pain, traumas. I'm at a very better place sahii. Na I believe I would make a very amazing, amazing, amazing partner. Sasa juu ya hiyo story, hapo ndio mna subscribe, mna share, mna like, mna comment. Na mnatuma M-Pesa ya mafuta bwana. Hey, jamani, hamjui jokes. Anyway, nawapenda guys, na God anawapenda. See you on to the next video, my guys.